Na moja kwa moja mimi nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa watu wawili wamefariki huku watatu wakiokolewa baada ya kuporomoka kwa udongo wa choo waliokuwa wanachimba eneo la Bushiri, eneo bunge la Navakholo katika kaunti ya Kakamega. Nampisha mwanahabari wetu Dan Dunde na Bwayo na taarifa hiyo kwa uketo.
Kulingana na walioshuhudia ajali hiyo ni kuwa wawili hao walikumbana na mauti hayo baada ya kufunikwa na mchanga walipokuwa wakichimba choo hiyo ya serikali ya kaunti ya Kakamega.
Nilikuwa niko hapa kazi nafanya hapa salon, tukasikia nduru kutoka nje, tukapata watu wanakimbia. Kumbe ndugu zangu ati wameingia ndani ya choo kuchimba, mchanga imewafunika.
Hata hivyo, wakazi wa eneo hilo wameilaumu serikali ya kaunti ya Kakamega wakihoji kuwa choo hiyo ilikuwa inachimbwa kando ya shimo la kichinjio cha mifugo na vyoo vya zamani licha ya wao kupinga zoezi hilo.
Walikuwa wanachimba choo ambayo tulitarajia labda itasaidia watu wa Bushiri, lakini kwa bahati mbaya wamefariki.
Kosa kujali inaendelea. Hata ile material ilikuwa imetengewa hapo sio sawa. Corruption ndio inaongeza hizi tabu.
Chifu wa Butsotso Kaskazini Gozek Kombo amethibitisha kisa hicho huku akisema kwamba uchunguzi umeanzishwa kubaini chanzo cha mauti hayo.
Tumepata mkasa wa vijana wetu ambao walikuwa wanafanya kazi ya mkono katika kuchimba choo ambao tulikuwa tunajengewa na county government ya Kakamega. Kwa bahati mbaya mchanga uliporomoka na vijana wetu wawili wakaaga. Tumeweza kunusuru mmoja ambaye alitoka akiwa hai, tunashukuru Mungu. Choo undo msingi hazikuwa sawa, kwa hivyo ikafanya kidogo tumechelewa kuweza kufanya yale ambayo yalitakikana, but kadri ya uwezo wetu tumejaribu yale tumeweza.
Nikiripotia habari za TV Magharibi kutoka eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.